Tumepanga kufika State House. Swali yenye nataka kumuuliza, tulikuwa tumepanga kwenda State House, inamuumia nini? Hiyo ni mali yetu. State House ni mali yetu, na tukiamua tunataka kwenda kusalimia rais, tunamwambia rais tukaribishe. Juu hata mkitufungia huko bado kuna ofisi yako huku. Hatuna ubaya, but what we want is justice. What we want is justice. Hatupigi siasa ya ukabila sisi kama Gen Z. Hatupigi siasa ya najua nani najua nani. Hiyo siasa imeisha. Wewe kama uko na unafuata serikali, fuata serikali. But our message is very clear. We will put this government on toes until William Ruto, elewa hii kitu, until ufanye vile justice lazima ipatikane. Hatutaogopa. And we as Luos, nasikia ati mara oh, Luos we are in government. My friend, we are not in government. We are not in government. Hatuko kwenye serikali, waonge serikali na ba.
Tumia lugha ya kitaifa bwana.
Hatuko kwenye serikali. Order. Ni wewe na Raila Amolo Odinga mko kwa hiyo serikali. Sisi hatuko kwa hiyo serikali. It's now time for justice in this our country. It's now time revelation to come in this country. Tumechoka na utapeli. Tumechoka na utapeli. Lazima justice ipatikane katika nchi hii. Bunge la wananchi, bunge la wananchi, tunataka justice ipatikane. And from Wednesday justice lazima tuipate. Justice lazima tuipate. Ni kama leo tumesikia mmoja wetu mmeshamu abduct. Come abduct me, my friend. I'm ready. I'm ready to die for this country. I'm ready. William Ruto, I'm ready. We are ready. Niko tayari. Ere uru kamano, asanteni sana. Lakini William Ruto, hatuko kwa government, my friend. Must go.
Kiprono Kutuny, nimetoka kule Uasin Gishu, Rift Valley. Kwanza nimeona huyu jamaa ana support government. Tumeona huyu mtu wa government wako na hasira sana. Kila mtu mwenye ako government ni hasira kila mahali. Tumeona Sudi huko hasira, nani huko hasira, hata huyu jamaa hasira tu. Sisi tunasema term ni ngapi? Term ni moja, si ndio? Na tukisema hivyo msisikie vibaya. Haya, bunge la mwananchi, nikianza nitaongea maneno ya 25th. Vijana wamejipanga, wamesema wako na ratiba yao pale 25th ya kusherekea vijana ambao walikufa siku ya last year wakipigania hii Kenya, si ndio? Na vijana wengi waliuawa. Na hivyo nimeona leo Mwaura, sijui Mwaura anafanya kazi gani government, but naona tu anaongea pale. Amesema ya kwamba hakuna kitu kama holiday. Lakini tunataka tuambie Mwaura akuje Nairobi siku hiyo ndio ajue ya kwamba kuna holiday, si ndio? So mimi nataka niombe wale ambao wanahusika na usalama ya jiji letu Nairobi, ya kwamba siku hiyo hatutaki kuona tear gas ikitupwa, hatutaki kuona risasi, watu wakipigwa risasi. Watu wapewe chance watembee, waandamane. Kama wamesema wanaenda Ikulu, kama wamesema wanaenda wapi? Ikulu, State House, si ndio? Pale wale wenye wanahusika na State House pale wanaweza waalikwa wasimame pale Cape, waongee na president, na president pia aongee na watu wake. Si lazima ati State House kila mtu anaenda pale, si ndio? Si viongozi peke yao, si ndio? Sisi ndio tumewachagua watu wenye wanaenda huko, si ndio? So tunakuja. Tunakuja. Si ndio? Tunakuja. Kitu yenye tunaomba tu kwa State House ni kitu moja, tusipigwe. Na ya pili, maji, na kama kutakuwa na nyama, rais anakuanga na hii ndume mingi mingi huko Narok, alete ile atuchinjie pale na supu. Nikikuja maana ya siasa kidogo, niongee siasa. Maana ya empowerment hii Kenya. Empowerment imeleta shida. Hii maneno ya wabunge wanatembea hapa na naibu rais imeleta shida. Huko Uasin Gishu kwetu wabunge wamekosana. Juzi Sudi amepeana 45 million. Bunge wetu huko Kapseret amepeana 45 million. Lakini motorbikes zilikuwa huko zilikuwa karibu 120 something. Na mbili zilipeanwa. So jana Wabunge wamekosana huko kwa sababu ya maneno ya empowerment. Empowerment tumesema ni corruption. Kwa sababu wabunge kama akina Sudi tumewachagua waingie, akina Osoro waingie pale parliament watengeneze policies ya ku make sure that hii motorbike inakujanga na 120,000 tutanunua aje na 90. Wangetengeneza policies ambayo itafavor kila mtu. Lakini sasa unaenda pale kwa muhindi unachukua pikipiki 120 unapeana nne unarudia ingine usiku. Hiyo ni policy gani hiyo? Sasa huko kwetu Uasin Gishu kwa rais mwenyewe wabunge wamekosana juu ya hii kitu empowerment. Sudi amekuwa pale from 2013 mpaka saa hizi, si ndio? Yeye ako na pesa. Bunge moja hapa anaitwa.
Okay, mbunge power.
Hey, members, mnyamaze hapo.
Nataka tuelewane. Article 37 ya katiba ya Kenya inasema kuna Article 37 ya katiba ya Kenya inasema kuna freedom ya demonstration. Kwa hivyo wakati ambao unaandamana uko katika haki yako, haujatoka kwa sheria. Neno la pili, I'm a friend of Jay-Z. Na a friend, a enemy, enemy of your enemy is your friend. Mimi Ruto na serikali yake ya waizi naichukia, na Gen Z kwa sababu ya kuibiwa wanaichukia. Kwa hivyo mimi na Gen Z ni friends, kwa sababu tuko na one common enemy, that's Ruto. Mimi nataka tuelewane, nataka tuelewane. Kwa ule ambaye anapenda wizi, ule ambaye anapenda haramu, ule ambaye anapenda kuona kifo cha watu, ni lazima ampende Ruto na apende na mambo zake, kwa sababu tabia yao ni hiyo. Of which katika Biblia imeandikwa vizuri, imeandikwa katika makitabu baya mwingine, ila ni lazima tuwe na maandamano siku ya 25 mwezi huu ambaye ni kesho kutwa. Mtu ule ambaye hataki kushiriki, ambaye ni mwana wa jehanamu na mwenye dhambi na achukizao Mungu, akae kwake nyumbani ajionee na macho ya nyama, kwa sababu tutatembea kila mahali. State House ni nyumba yetu, na kama hutaki tutembee hapo, toka hapo, mwingine akae hapo, tutembee, kwa sababu hiyo nyumba ni yetu. State ni dunia hii ya Kenya, house ni hiyo nyumba. Kwa hivyo tukitaka kutembea naweza kuja end time. Sisi tumempatia kibarua kaa miaka 5, na hiyo miaka 5 imemshinda, imekuwa hata mingi. Mimi nasikia hata mkisema one time mnanishangaza, kwani mimi mmetoka wapi? Anastahili kuwa one half time, kwa sababu sasa hata hiyo miaka 3 ni enough. Mimi nataka kumaliza nikisema hivi, kwa wale ambao tuko hapa hivi, si ni watu wazima na watu ambao tuko na akili na watu ambaye tuko na tunajua nini ambayo tunafanya. Huwa tunajaribu kuelezea watu ukweli wa mambo. Wakati mtu anaongea hapa, mpatie time aongee yake, kwa sababu kitu ya kwanza.
Ile maandamano ya Gen Z inakuanga vizuri sana, inakuanga smart, lakini kwa watu wengine hapo vile wanaongea, hata sijai waona maandamano, hata sijai waona sura hata mmoja. Mimi nasema hivi, mimi napenda Mkenya yote. Mimi sina ukabila, mimi sina ukabila, hata Gen Z na ukabila. Mimi natamani ukienda kuandamana Thursday nikuone ndugu yangu, ama kijana wangu nikuone Thursday. Si watu wanakuchocha hapa na hata watakuwa town. Kuna watu wanachocha hapo, wengine watakuwa town. Kwanza mimi nasema hivi, mimi naheshimu huyu mzee mwenzangu Nganga, sasa tumepika naye hii siasa. Bataya kuambia vijana ima anawatanganya waende Ikulu. Nganga wewe ni mzee, inafaa uambie hao vijana wetu maandamano itakuwa hivi kuanzia hapa mpaka parliament. Mambo ya kuchocha hao vijana, nafikiria hata wewe utakuwa wana kuanga mtakuchochea watu. Na wewe si kiongozi mzuri, hivyo si vizuri. Mimi nasema hivi, mko na haki ya kuandamana, hata mimi sikatai. Mko na haki, mimi namuunga mkono. Muende mfanye maandamano na msiipie watu na msipandishe maandamano ikuwe ya fujo. Nyinyi msiipe. Nyinyi msianze kupika watu, mwanze kusema ati masikari, ati serikali inaanza kupika watoto. Nasema hivi ya mwisho, sitaongea sana. Mimi wanasema oh, sijui nini nini. Kila mtu ako na haki yake, hata huko kwenyu kila mtu.
Penye unatoka kwa vile chama wapi, kila mtu anakuanga na chachi yake. Sidhani kama nyinyi watu mnaenda chachi moja. Kila mtu ako na mrengo yake. Wote mimi niuze matope, wewe kuja ongea sukari, uza wa Munyoro na mimi wache niuze Ruto. Kuja uuze kila mtu ako na mrengo yake. Ismail kiongea ako na haki ya kutetea serikali, labda ako kwa serikali. Anajua uzuri wa serikali na wewe ule unaona ubaya wa serikali, kuja hapo sehemu ubaya wa serikali. Bwana Spika, tuheshimiane hapa. Wacha mtu akuja amaliza aongee mambo yake na mwingine akuja aongee.